Kama toka mwanzo mmekuwa mkitusupport wakati tunazindua mashindano ya Miss Tanzania mapya, New Miss Tanzania, na mmekuwa nasi mpaka mashindano yamefanyika. Na sasa mrembo wetu Queen Elizabeth, kama mnavyofahamu, tarehe 8 atasafiri kwenda China kwa ajili ya kuwakilisha Tanzania katika mashindano ya dunia ambayo yatafanyika Sanya nchini China. Na kama ilivyo kawaida, utaratibu ni kwamba anawakilisha taifa letu. Hivyo basi Mheshimiwa Waziri anamkabidhi bendera rasmi kama mwakilishi wa taifa letu katika mashindano hayo ya dunia. Bila kupoteza wakati, nachukua fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Dr. Harrison Mwakyembe ambaye amekuwa nasi bega kwa bega toka amekuwa waziri, wote tumeshuhudia amekuwa akitoa support kubwa sana katika nyanja mbalimbali za michezo, sanaa na burudani, na ameendelea kuwa nasi hivi leo. Hivyo nachukua fursa hii Mheshimiwa, kwa heshima na taadhima kukukaribisha kufungua kilichotuleta hapa.
Wajue unapoongea, wajue kwamba umetoka. Sio unaongea tu, unafika mtu anaongea Kiingereza wala mna mkalimano, wewe unapiga Kiswahili tu hutaeleweka. Lakini katika kuongea naye ujue unatoka kwenye nchi ambayo tunajivunia lugha ya Kiswahili. Katika lugha kubwa duniani 6,000 kubwa 6,000, Kiswahili ni kati ya lugha 10 zinazoongoza. Lazima tujivunie lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo unaenda kule kama balozi wetu kwa lugha ya Kiswahili ambayo sisi ndio tunajulikana kama ndio chanzo cha lugha hiyo ya kwanza. Lakini pili, nenda kule binti yetu ukaeleze kwa maadili, ukaonyeshe kwa maadili kwamba ni Mtanzania. Zamani wa Tanzania tulikuwa tunajulikana tu jinsi unavyoongea na unavyokaa na watu. Sasa kidogo utandawazi umetubadilisha sasa hivi. Suruali za viraka nazo zipo hapa hapa, lakini bado tu kaonyeshe kwamba we ni Mtanzania kwa jinsi ulivyo polite, kuongea na kila mtu, ungwana, utakuwa umetutendea haki sana. Mimi najua hata ubalozi wetu utasema sasa tumempata balozi mzuri. Kapigane kule, tunakuombea sisi, na mimi na uhakika utarudi na taji. Hatukukosea jamani, hata waandishi wa habari wanatikisha vichwa hapo kwamba aka kabinti kamalikia kweli. Kwa hiyo tumempata Queen Elizabeth, tuna uhakika utatuletea heshima kubwa safari hii.
Alivyosema waziri, hatoi bendera hivi hivi. Na kwenda China kuwakilisha nchi yangu, nipo tayari. Safari yangu kwenda Miss World ni ndoto kwangu na nimejiandaa kama miaka 2 iliyopita. Kwa hiyo hii ni fursa kwangu na nakwenda China kama balozi wa Tanzania, kama balozi wa Kiswahili, na nawaahidi wa Tanzania kwamba mwaka huu hatuendi kucheza. Naenda kufanya vizuri, bendera ya nchi yangu itapeleka vizuri nchini China.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.